Karibu tena mpenzi mtazamaji katika msururu mwingine wa vipindi vyetu. Katika kipindi chetu cha leo, pasipo kuharibu muda, nitakuwa nikizungumzia misamiati. Nimeanza msururu wa kuandaa vipindi vya misamiati kwa sababu wanafunzi wengi hupata matatizo mengi, matatizo tele kuhusiana na misamiati katika lugha ya Kiswahili. Hivyo basi nitakuwa ninakuandalia awamu mbalimbali tofauti tofauti ya misamiati ili ukaweze kuboresha. Kwa leo ninakukaribisha kwenye misamiati ya misimu na majira. Sehemu hii wasumbua wanafunzi wengi. Nimeteua kwenye sehemu ya kwanza, nimeteua misamiati kadha ambayo nitaizungumzia, kisha nitakuandalia awamu ya pili ya majira na misimu. Nambari ya kwanza nazungumzia msimu wa masika, vile vile tunaita msimu wa kifuku ama msimu wa mkaragazo. Hivi tunaviita visawe. Visawe ni maneno tofauti lakini yana maana sawa. Maana ya visawe hutokana na neno sawa. Kwa hivyo wataini utapata wamezungumzia masika, wengine watazungumzia kifuku ama ukipenda mkaragazo. Huu ni msimu ambapo mvua ni nyingi kupita kiasi, mvua ni tele, msimu ambapo sehemu yoyote ile ambayo unaishi unashuhudia mvua ikinyesha kwa wingi. Mvua inanyesha kwa kiwango cha juu. Zipo nyakati ambapo unapata mvua inanyesha kuanzia asubuhi bila kupusa, mvua inanyesha mchana kutwa. Zipo nyakati tunapokuwa katika msimu huu unapata mvua inanyesha usiku kucha, mchana kutwa bila kupusa. Mvua inanyesha kidindia kwa kufuatana mfululizo. Kwa hivyo msimu wa mvua nyingi tunaita msimu wa masika, ama ukipenda tunaita kifuku, vile vile tunaita mkaragazo. Nambari ya pili tuna msimu wa kipupwe. Msimu wa kipupwe ni msimu ule ambapo baridi inakuwa shadidi, baridi inakuwa kali, msimu ambapo itakulazimu uvae mavazi yale mazito mazito ili ukaweze kujistiri mwili wako kutokana na baridi ambayo inakuwa ni kali. Tofauti na misimu hii miwili, tuna msimu wa vuli ama ukipenda tunaita msimu wa mchoo ama msimu wa rasharasha. Huu ni msimu ambapo tunashuhudia mvua, lakini mvua zenyewe zinakuwa ni ndogo ndogo, si mvua za kulinganisha na msimu kama wa masika. Msimu wa masika mvua inakuwa ni nyingi kupita kiasi, mvua inakuwa ni nyingi mno, lakini msimu wa vuli au mchoo ama mvuli wa rasharasha, mvua zake zinakuwa ni ndogo ndogo, zinanyesha nyesha zikipusapusa, kwa muda mfupi zimekatika, zinaanza kunyesha tena, inakatika, mvua inanyesha nyesha ikikatika katika, lakini mvua yenyewe inakuwa ni nyepesi, si mvua ile ina mawingu mazito na inanyesha kwa wingi wa kupita kiasi, inakuwa ni mvua ndogo ndogo. Msimu wa kiangazi ni msimu ambapo kumekauka, kuna jua kali. Msimu wa kiangazi ni msimu ambapo jua linawaka, pengine nikitumia tashihisi, ile mbinu ya tashihisi, jua linawaka bila huruma. Jua linawaka kunapokucha ama kupambazuka asubuhi, unapata jua limetoa miale yake upande wa mashariki na jua linawaka kukiwa na joto jingi kupita kiasi. Tunakuwa ni msimu wa kiangazi, na iwapo msimu wa kiangazi utaendelea kwa muda mrefu ama kwa msimu mrefu, kwa kipindi kirefu, basi kiangazi kitakuzalishia msimu wa ukame. Msimu wa ukame ni ule wakati ambapo mifugo wanashuhudia matatizo makubwa katika kupata lishe, mimea shambani imekauka, kunakuwa na ukavu wa aina yake ambao si wa kawaida. Kunapo Kawia kwa muda mrefu pasipo kunyesha mvua, na jua nalo linawaka kwa hasira zake kama za mpizi. Msimu huu wa kiangazi utazalisha msimu wa ukame. Huu ni wakati ambapo wanyama, ndege, binadamu wote kwa pamoja wanaomba na kupiga dua kuomba kwamba mvua angalau ikaweze kunyesha ili kubadilisha hali ya anga. Matlai ni pepo zinazovuma kutoka mashariki. Zipo pepo zinazovuma kutoka sehemu tofauti tofauti. Pepo zinazovuma kutoka mashariki tunaziita matilai, tofauti na pepo zinazovuma kutoka kusini zinaitwa kusi. Alafu wataini vile vile wanapenda kutaini sana pepo za kaskazi. Pepo za kaskazi ni pepo zinazovuma kutoka kaskazini. Kusi kuna uhusiano wa karibu sana na kusini. Kaskazi kuna uhusiano wa karibu sana na kaskazini. Kwa hivyo matilai ni pepo zinazovuma kutoka mashariki, kusi ni pepo zinazovuma kutoka kusini, na kaskazi ni pepo zinazovuma kutoka kaskazini. Kuna msimu huu wa bamvua. Msimu wa bamvua ni msimu ambapo bahari inakuwa imejaa maji mengi na bahari inaanza kutapika maji na kuvunja kingo zake. Unapata wale ambao ni wakazi wanaokaa karibu sana na bahari, unapata maji yamevunja kingo zake na kutapakaa mpaka katika makazi ya binadamu. Tunasema ni msimu ambapo bahari imevunja kingo zake. Bahari, mito ile ambayo inaleta maji kwenye bahari, kama ni bahari ama ziwa Victoria, hususan maziwa mengi kama ziwa Nakuru, ziwa Naivasha, ziwa Victoria, mito ile ambayo inaleta maji na kumwaga kwenye ziwa Victoria. Katika msimu huu wa masika, mito hii hufurika maji furifuri. Hivyo basi inapoteremka kule chini kwenye ziwa Victoria mfano, unapata mito hii imebeba maji mengi. Kwa hivyo bahari ama ziwa linapata maji mengi mpaka yanapita mipaka na kuvunja, inalazimu ziwa kuvunja kingo zake na kutapakaa, maji yametapakaa mpaka kwenye makazi ya watu. Tunaita msimu wa bamvua, msimu ambapo bahari, ziwa, maji yametapakaa na imelazimu ziwa kuvunja kingo zake. Zilizala ama ukipenda kizalizali, huu ni mtetemeko wa ardhi. Bara la Afrika tuna bahati sana kama ya mtende, hatujashuhudia zilizala ama ukipenda kizalizali, lakini yapo mataifa ya Asia, mataifa mengi kule Marekani yanashuhudia sana zilizala ambayo inajulikana kwa lugha rahisi kama mtetemeko wa ardhi. Ni kipindi ambacho si kizuri sana, maana kinasababisha maafa ya kila aina. Hivyo basi, baadhi ya misamiati ya misimu na majira ambayo ningependa ukaweze kuifahamu. Ipo misamiati mingine kama ya homu, machipuko, mapukutiko. Nitakuja nikuandalie sehemu ya pili ya misimu na majira mbalimbali. Endelea kutazama vipindi vyetu, endelea kusubscribe, sambaza vipindi hivi, tunavituma bure, wasambazie wengine nao bure wakaweze kupata, tukaweze kuimarisha alama za wanafunzi katika pembe tofauti za taifa letu na ulimwengu kwa jumla. Hivyo basi, hadi wakati mwingine ambapo nitakuwa nikikuandalia sehemu ya pili ya misimu na majira, ninakutakia kila la heri.